Unakuja na polygamy. Kuoa na kuacha na kuoa na kuacha na kuoa na kuacha, au kuwa na wanawake wengi. Ninaona spirit ambayo ime vipi tena? Hapana, nimesema huyu njoo. Katika wageni walioinua mkono nilimuita mmoja. Naomba turudi wageni wangu, nitakuja. Gracias. Mungu awabariki. Nakuja lakini usinishike. Naichanganyisha na wengine. Umesikia?
Yes.
Nimeona spirits ambazo zinafanya kazi kwa kasi sana, ambazo hizi spirits zinazuia watu wasiwe na makazi, kutulia sehemu moja.
Ni kweli.
Ninaona roho ya kutangatanga kwa watu kwenye familia.
Yes. Yes. Yes.
Upande wa babako nimeona shida nyingi sana, kiasi kwamba wewe unachojaribu kukifanya sasa hivi kinashindana na miungu ya upande wa baba.
Yes.
Vile vitu ambavyo vimemfuatilia baba yako na wazazi wako na wazee wako ndio vinavyopingana na wewe. Ninapoongea na wewe sasa hivi utakubaliana na mimi ya kwamba kila uchumi umekuwa mgumu, umeshikwa. Mbali na hivyo, hiyo kushikwa kwa uchumi imeshusha heshima yako sana. Ninaona mtu ambaye hathaminiwi.
Yes.
Wewe unanielewa?
Yes. Yes.
Kuna namna ya heshima huipati ambayo unajua kabisa ningekuwa na pesa mimi ningeheshimiwa zaidi.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Morogoro.
Umetokea Morogoro.
Yes.
Umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya nini?
Ndio. Nimependa kuja kusali hapa Tanzania.
Au umekuja kwa ajili ya ibada?
Yeah.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Nisikilize. Kuna ngoja nikwambie, ulipokuwa bwana mdogo, mtoto mdogo ambaye yupo shule, ulikuwa very bright, mwenye akili sana.
Yes. Yes. Ni kweli. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Narudi nyuma sasa, nikupe historia inahusu.
Yes, yes. Yes. Yes.
So nikakuona ulipokuwa bwana mdogo, mtoto mdogo, kijana mdogo, makamu madogo huko shule, you are very bright, very sharp, kiasi kwamba watu wengi walikuwa wanakutabiria utakuwa dokta, utakuja kuwa nani.
Yes. Ni kweli. Yes. Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umenielewa? I am seeing walipokuwa wanatabiri vile wanatamka, nikaona Mungu akafungua milango, then ukawa na wategemezi, people taking care of you nje ya nyumbani pale, other people, watu wengine walikuwa wanakutegemeza.
Yes. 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 Kweli. Yes. Ni kweli. Yes. Ni kweli, ni kweli.
Now when they ilipoenda ikaenda ikaenda mbele ikaenda mbele, nikaanza kuona sasa mambo yalivyoanza kuharibika.
Yes.
Mambo yalianza kuharibika vipi?
Yes.
Kuna watu ambao walikuwa na hawafurahii
Yes.
jinsi Mungu alivyo, kwa sababu katika familia mwenye nyota ya familia ni wewe.
Yes. Yes, ni kweli.
The star of the family ni wewe, kiasi kwamba I don't know how wewe iliingiliana hivi vitu, but I am seeing ilianza kwenye pale ambapo ulivyoanza kuwa involved na wasichana, relationships, mahusiano.
Ni kweli. Yes. Yes. Yes.
The devil alipata channel kupitia mahusiano, kwa sababu niliona ulikuwa mtu, sio niliona, ninaona ni mtu ambaye ukipenda umependa sana.
Yes. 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 Yes.
Then I saw adui akamleta binti, and then I saw moyo ulivunjika.
Yes. Yes.
When your heart was broken, nikaanza kuona the problem.
Yes.
Ukaanza, actually by that time ulikuwa tayari unatembea na Mungu, you love God already.
Yes. Yes.
Then nikaona prayer life inaanza kushuka, maisha yako, maombi yakaanza kushuka.
Yes.
Then I saw a demon
Yes. Yes.
akasimama akasema, sitamruhusu kijana huyu afike kwenye malengo, kwa sababu ninapoongea naye kuna calling ya Mungu ndani yako.
Prophesy, Daddy. Father,
Aha, hiyo ameipenda hiyo. I am seeing a calling of God. Nimeona umesimama mbele ya vijana, and then as you are standing there ulikuwa unazungumza, but as you ulipokuwa unazungumza nikaona a spirit ikasimama ikasema, hiki ndo sitaki huyu kijana aje kukifanya.
Yes. Yes. Yes.
And then nikaanza kuona confusion, msongamano wa mawazo.
Yes. Yes.
You think a lot, unawaza ukikaa hivi kichwa kiingize mbili wala tatu, uelewi kesho inakuwaje, lakini Mungu ameniambia ili uweze kuelewa, nataka nijue na vitu viwili, spirit ambayo ilikuja ulipovunjika moyo na roho za mababa zako.
Yes. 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 Yes.
When you deal with those spirits, unapotoka hapo unarudi nyumbani, ninakupa miezi 3.
Yes.
Miezi yangu mitatu ninayokupa ni ya Mungu kuprove kwamba ulikujaga Angels of God Ministries. Hamjafurahia? Hamjafurahi? Mmenuna. Mmenuna. Haina njaa. Njoo binti yangu. Imekuwa. Mungu akubariki. Apostle, umemaliza? Umemaliza? Mimi nilikuwa nawasubiria nyie mmalize. Okay, distraction. Basi tuahirishe kipindi nyie mmalize. Sawa. Then mimi nitaendelea baadaye. Inuka tu, inuka tu. Nipe mafuta. Naomba mtu mmoja anipe mafuta, naona kuna kitu. Jesus. Ninakudisconnect na kila connection za kuzimu. I disconnect you from any spiritual life by the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus, I break the yoke of the enemy. Ninavunja nira ya yule mwovu. Ninavunja kila nguvu za giza, kila madhabahu zilizoko Morogoro zinazofuatilia maisha yako tangia siku ulipozaliwa, zinazozuia uchumi wako. In the mighty name of Jesus, ninatamka kuanzia leo breakthrough ndani ya miezi mitatu kuanzia leo.
Mesoto kobrate ke setere bo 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 bo. Rika sataka, rika sekete, riposate, rika tataka, riposakaya, mentosipra, rika sateke, riprotokosaka, melagadiga seka, rika sataya, mesoto ya mandeleka.
Take the anointing. Take the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Shateke. Likatarabosh. Naomba naombe, naomba naombe. Mafuta yanaachiliwa juu yenu. Jesus. Thank you, Lord.
Osakaya, Ligosaka, Mosoko brande, Ligabaseketele monta, Legra digamasia, Legra digamaseketeli mama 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 mama, Yosa,
Korabosha. Mwache, mwache, mwache mtu wa Mungu ombe. Lekuta adia. Paragatia gatia gatia. Ipanongere bashata. Jehele bekete.
Esa mama mama mama, Legra diga, Mesopra diga mandele gele bosa, Legra diga mama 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 mama, Mesoto brande diga mandekeya, Riposata karama, Legra
Muone, muone. Linosa anta adele ida ventos. Spirit of God, let it flow. Shebrabadus. Kibro oda adish. This is the year you start ministry. That says the Lord. Ndio mwaka unaanza huduma. I am seeing an anointing kwenye hii mikono. Shete. Tete ili balata. Nyota yako ndio inapoachiliwa. Ninaamuru achilie hiyo nyota. This hand ikigusa mtu, uponyaji unaachiliwa. Ikigusa mtu, deliverance inatokea. Ninamwamuru Lucifer aachie mkono wako. Every angel aachie mkono wako. I declare a decree. Mpaka mwezi wa 9, your ministry itakuwa established in the name of Jesus. Shatakataka. Mafuta ya prosperity. An anointing of prosperity, mafanikio. Thus says the Lord. Nilikuumba ili ufanikiwe, ufanyike kuwa lango kwa watu wengi, ila adui amejaribu kwa muda mrefu kukuzuia, lakini mimi Bwana nimeshuka siku ya leo kukuinua tena, kwa maana majira ndo haya yaliyokusudiwa. Anasema Bwana, haitowezekanika kwa namna ya kibinadamu, ila kwa kuwa ni mwaka wa matendo yasiyoeleweka. Mpaka mwezi wa 5, 5 months from today, thus says the Spirit of God, prosperity katika jina la Yesu. Ninaona Mungu anakupa ardhi alakabashanda zikalabalaba. Nije wapi? Kuja huko. Naomba usali basi, nipe, naomba usali. Ongea na Mungu. Mwambie usinipite hapa. Naomba mtu mmoja aseme usinipite. Kota la bastere